Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Aprili 25 mwaka 2019 ambapo tunakutana tena hapa MCL Matukio kukuletea muhtasari wa habari mbalimbali zilizotokea ndani na nje ya nchi. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya, nitakayekuletea habari hizo. Kwa kuanza kabisa, tutaanza na habari kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama ametoa kauli ya serikali kuhusu kimbunga cha Kenneth. Juzi mamlaka ya hali ya hewa TMA ilisema mifumo ya hali ya hewa inaonyesha kimbunga hicho kilichopo eneo la kaskazini magharibi mwa kisiwa cha Madagascar kinaambatana na mvua kubwa na upepo mkali. Tumsikilize Jenista Mhagama.
Kufuatia utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa nchini, kuna uwezekano mkubwa wa kimbunga na mafuriko kutokea katika maeneo ya pwani ya mikoa ya Mtwara na Lindi na mikoa mingine ya jirani kuanzia usiku wa tarehe 24, yani jana, kuamkia tarehe 25, na kwa mujibu wa utabiri huo hali hiyo inaweza ikaendelea mpaka tarehe 26 Aprili mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, hali ya hewa inatarajiwa itaanza kubadilika usiku wa tarehe 24 kama nilivyosema, na kama nilivyosema itaendelea hivyo mpaka tarehe 25 na 26 Aprili 2019, na kwa msingi huo inatarajiwa kutokea kimbunga chenye upepo wa kasi ya kilomita 130 kwa saa katika uelekeo wa mashariki umbali wa kilomita 175 kutoka pwani ya Mtwara.
Katika habari za mahakamani, kesi ya kutoa lugha chafu dhidi ya Rais John Magufuli inayomkabili mbunge wa Kawe Halima Mdee imeshindwa kuendelea na ushahidi kutokana na hakimu anayeendesha kesi hiyo kupata udhuru. Wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita leo ameieleza mahakama kuwa hakimu mkazi wa Kisutu kuwa kesi hiyo ilikwenda mahakamani hapo kwa ajili ya kusikilizwa na kuomba iahirishwe kwa sababu hakimu anaendesha kesi hiyo amepata udhuru. Hakimu mkazi wa Kisutu Huruma Shaibu aliahirisha shauri hilo hadi Mei 15 na mshtakiwa yupo nje kwa dhamana. Mpaka sasa mashahidi watatu wa upande wa mashtaka wameshatoa ushahidi wao mahakamani, akiwamo mkuu wa kituo cha polisi cha Urafiki, mratibu wa polisi Batseba Kasanga. Wakati mjadala kuhusu usajili mpya wa laini za simu ukiendelea kushika kasi, Baraza la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano limewataka watumiaji wa simu za mkononi kupata taarifa sahihi kutoka mamlaka husika na kupuuzia taarifa potofu zinazoendelea kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa taarifa zinazozungumzwa kuwa ifikapo Mei Mosi mwaka huu, mtu ambaye hajasajili laini yake kwa alama ya vidole, fedha zote zilizo kwenye simu yake zitafungiwa. Pia baraza hilo limefafanua kuwa usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole utaanza Mei Mosi na sio kumalizika siku hiyo hiyo. Katibu mtendaji wa TCRA CCC Mary Msuya leo amesema mitandaoni kumekuwa na taarifa za upotoshaji kuhusu usajili huo na kusababisha usumbufu kwa baadhi ya watumiaji. Na katika habari za michezo na burudani, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF litapokea zaidi ya shilingi bilioni 500 kutoka shirikisho la soka Afrika CAF kwa ajili ya maandalizi ya timu za fainali ya mataifa ya Afrika AFCON 2019 nchini Misri. TFF itapokea fedha hizo katika mpango wa CAF wa CAF kusaidia mashirikisho yenye bajeti ndogo ili yaweze kumudu kuziandaa timu zao vizuri watakazopewa mwisho wa mashindano. Zawadi kwa mabingwa wa mashindano hayo itakuwa ni dola 4.5 milioni na kila timu itakayotolewa katika hatua ya makundi itakuwa na uhakika wa kujipatia dola 475,000. Hapo MCL Matukio haina la ziada. Naitwa Tumaini Msowoya. Tafadhali ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitembelee kwenye tovuti za Mwananchi. Usisite kununua nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hapo kesho. Mpaka wakati mwingine, nikutakie jioni njema. Lakini kwa wakazi wa Mtwara, wakazi wa Lindi, tafadhali Kusikiliza taarifa za mamlaka ya hali ya hewa ni muhimu, lakini kusikiliza vyombo vya habari ni muhimu, na wale walio mabondeni basi ni vizuri wakahama kama wanavyoaswa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Subscribe MCL Digital.